Rahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni? Leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika kipindi chetu hichi kwa lengo kubwa la kuendelea kuvunja vunja na kuifanya jamii iweze kuelewa kunako madai ya mawahabi wakiamini na kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni au yuko juu ya arshi, hali ambayo tunasema hiyo ni itikadi ile ambayo yuko nayo Firaun, lakini pia ni itikadi ambayo wako nazo Mayahudi, lakini pia ni itikadi ambazo wako nazo Wakristo. Hivyo kwa yoyote ambaye anaitakidi hivyo ambavyo itakidi mawahabi, basi wao na itikadi aliyokuwa nayo Firauni, lakini pia walio nayo Mayahudi, lakini pia na wao Wakristo, basi itikadi yao ni ya aina moja tu, kwa sababu Allah ye amekataa kunako sala hilo. Sasa wewe ambaye mwenye akili timamu, acha akili yako huru ili uendelee kuvuna na kufahamu zaidi kunako sala hili. Naye Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali atakwenda kuungana hivi punde, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuzichakata na kuzitafuna hoja ambazo kuja nazo ndugu yetu huyu wa Kiwahabi. Na palipo na nyundo tutagongelea nyundo, na palipo na nyama tutatia nyama kweli kweli, na palipo na nondo basi tutashindilia zegi, kila kimoja kikae mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda rasmi tukazitafuna na kuzichakata alama na pointi alizokuja nazo ndugu yetu huyu wa Kiwahabi Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu bora kabisa cha Uwahabi Mtandaoni, unaona wazi Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuna afya tele kabisa, na lengo kubwa ni la kuja kuzichakata, kuzitafuna, lakini pia kuzivunja vunja hoja zote ambazo yuko nazo ndugu yetu huyu Wahabi, ikingawa tayari kuna mahala anajaribu kuelewa alafu kisha anatoka kwenye uelewa sahihi arudi katika uelewa wa Kiwahabi. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, mimi leo palipokuwa na nondo nitashindilia zege kweli kweli, na palipokuwa na nyundo leo nitagonga inavyotakiwa kugongwa kweli.
Yalla. Sah. Sah. Tayib.
Sasa basi nataka tukamsikize ndugu yetu huyu, amekuja tena na madai akidai kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi.
Arshi.
Ingawa hapa nataka wanatufuatilia vipindi vyetu waelewe kwanza, kuna mahala ndugu yetu huyu huyu ana madai kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, na baadhi ya nyakati pia anadai kwa Mwenyezi Mungu katoka mbinguni, sasa hivi yuko katika arshi.
Arshi.
Sasa basi katika mchakato huu tu kwanza, ndugu zangu tufuatilia wabaini kwamba ye mwenyewe uhakika wa Mwenyezi Mungu alipo hana.
Hana.
Sasa basi twende tukamsikilize, halafu kisha kama kawaida yetu nyundo zigongwe.
Sah, twende.
Na kama tulivyotangulia kusema kuwa hadithul jaria ni kama mwiba vile, kama mwiba haijibiki.
Haya. Sasa ndugu yangu huyu mimi naendelea kumpa maua yake, lakini leo kaja na mpya sana ya kwamba hadithul jariya ni kama mwiba vile, haijibiki.
Jibiki.
Subhanallah. Katika halaka iliyopita sisi tumeiweka wazi vizuri kabisa kwa yoyote yule ambaye aliyoacha akili yake huru vizuri kabisa, na tumeijibu kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uhuru.
Kwanza tumeanza kuieleza kwa mujibu wa lugha na maarifa, kisha baada ya hapo tukaja kupiga maneno ya mwanachuoni al-Imamu An-Nawawi.
Naam.
Hivi ndugu zangu, unataka kunambia hapo ulipo al-Imamu An-Nawawi katika maana ya dhahiria wanaotafsiri hawa mawahabi, aina Allahu. Hivi unataka kunambia al-Imamu Nawawi hajui maana ya aina Allahu kidhahiria kama jinsi wanaofasiri hawa mawahabi?
Anafahamu.
Kwa kuwa anafahamu hiyo maana ya dhahiria ni tajisimi pamoja na tashbihi, ndio maana akaifasiri kwa Taawili katika hali za namna hiyo.
Tawili.
Tumeeleza maneno ya al-Imamu Nawawi vizuri sana akieleza hiyo hadithul jaria. Wewe unakuja unasema ni kama mwiba vile, haujibiki katika hali. Haujibiki kwa nani? Kwa mawahabi ndio haujibiki, lakini kwa watu ambao ahlu sunnati wal jamaa ambao wanaojua Allah subhanahu wa ta'ala la makana lahu, inajibika vizuri sana.
Vizuri.
Mmoja katika aliyojibu kwa ufasaha ni al-Imamu Nawawi, na mambo yake tumeyaweka hapo. Anayetaka arejee katika halaka iliyopita atapata kwa urefu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini shekhe, hapa kuna kitu ambacho nataka nijaribu kuwazindua pia watu.
Sah.
Huenda pia ndugu yetu huyu klipu zetu hazisikilizi.
Inawezekana akawa anasikiliza labda kidogo kidogo, vipande vipande.
Kwa sababu kama angekuwa asikiliza
Angekuwa anasikiliza hata haya anayoyasema hapa asingeyasema.
asingeyasema.
Lakini jambo jingine ambalo pia mimi nataka nifanye tambihi pia kwa watu, niwazindue watu, ni kwamba toka baada ya kuanza rududi hizi za hii mada ya uluullah, wameibuka mawahabi wengi sana. Yani ni kama vile tumemwaga upupu mitaani huko katika genge la kiwahabi.
Kwenye genge la kiwahabi kwa mtaani.
Kwa hiyo kila mmoja ule upupu ambao uliomwagwa upande wake unamuasha kwa kadiri ya mahala alipo. Kwa hiyo wameibuka wanaojua, wameibuka
Wasi
mabingwa wa maporojo, wameibuka wasiojua, wameibuka wanaotafuta viewers na subscriber, na wao pia wameibuka katika jambo hili.
wameibuka wanaotafuta viewers na subscriber na wao wameibuka.
Ishara ya kwamba mwiba ndio huu sasa unawakaa wao kooni katika hali za namna hiyo.
Koni.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu, na kitu kingine ambacho ni tanbihi ilokuwa bora kabisa, niwafahamishe kitu kimoja. Miongoni mwetu hakuna mtu anayepinga aya wala hakuna mtu anayepinga hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Hadithi sallallahu alayhi wasallam.
Maana naona wanaongopea watu kwa maana Yusuf Diwani anapinga anani sifa za Mwenyezi.
Wanadanganya.
Sio kweli. Hakuna mtu katika sisi anayepinga sifa za Allah. Sisi tunachopinga ni hiki, tunapinga tafsiri zenu za dhahiria katika aya za Mwenyezi Mungu na tafsiri zenu za dhahiria katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, tafsiri ambazo hawakutafsiri Ahlu Sunnati wal Jamaa, na ni tafsiri ambazo hizo mnazo tafsiri nyinyi zinatengeneza tashbihi, ta'tili na tamthili na tajisimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Wal jamaa.
Hizo ndizo tunazozipinga sisi.
Tunapozipinga sio aya
Kwa hiyo asitokee Wahabi yoyote akasema wanapinga aya, wanapinga hadithi. Hatupingi aya wala hatupingi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
wala hatupingi hadithi sallallahu alayhi wasallam.
Tunapinga ni ule ufahamu na uelewa na tafsiri zenu za ajabu ajabu ambazo hazikutafsiriwa na Ahli Sunnati wal Jamaa. Hayo ndiyo tunayoyapinga sisi. Kwa hiyo rekebisheni katika maneno yenu. Mnasema anapinga aya, anapinga aya nani? Anapinga aya nani? Sisemi huyu ndugu yetu, huyu yeye anaongea vizuri, lakini kuna wale wahuni wengine ambao ndo wanaongea uongo.
Porojo.
Yaani wananipandikizia mimi mambo ya uongo ili watengeneze majambo haya katika jamii yao. Kama ilivyo kawaida ya mawahabi, ni mabingwa wa kuwazushia watu uongo, mabingwa wa kuwatungia watu uongo.
Uongo. Uongo
Ndivyo jinsi walivyo. Hakuna anayepinga sifa za Mwenyezi Mungu hapa, wala anayepinga aya, wala anayepinga hadithi. Tunapinga tafsiri zenu za dhahiria, tunapinga tafsiri zenu za tajisimi na tashbihi na tamthili na uelewa mbovu, ndio tunaopinga sisi katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
na uelewa mbovu. Mbovu.
Twendeni sambamba, mtaelewa kitu hapa biidhnillah. Kwa hiyo hadithul jariya kwa mujibu wa Imamu Nawawi ni mwiba kwa mawahabi wanaosema kwamba hiyo ndo hadithi inathibitisha Mwenyezi Mungu yuko mbinguni.
Mawahabi.
Al-Imamu Nawawi kaishasema hakuna hiyo, na yeyote mwenye kudai katika hali za namna hiyo, huyo ni mshirikina, anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tena mshirikina kweupe wala.
Twende sambamba sasa, mimi nataka niweke nondo leo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Mimi kabla ya kuendelea kumsikiliza mwamba huyu nitie nyama kidogo.
Sah.
Al-Imamu Nawawi kasema wazi wale ambao wanaoamini na kuitakidi Mwenyezi Mungu yuko mbinguni au yupo katika juu ya arshi, akasema ni washirikina. Ukimtafuta mshirikina wala usihangaike, anayekwambia Mungu yuko mbinguni mshirikina huyo, lakini pia Mungu juu katika arshi Mshirikina.
Sah.
Kwa hiyo ni jambo jepesi, yani ni x-ray jepesi mno kumjua mshirikina.
Na tunachopinga Mwenyezi Mungu yupo juu katika arshi, ni hii tafsiri ndio tunayopinga sisi.
Tafsiri lakini yupo haipo tu
Lakini istawa ala al-arshi, tunaamini sisi vizuri kabisa.
yote
Tafsiri ya hiyo istawa wanaotafsiri mawahabi ndio hiyo, haipo, haipo, haipatikani kabisa kwa ahli sunnati wal jamaa.
na wala haipatikani.
Na tutaendelea kulithibitisha hilo katika majalisi zijazo, ili watu waelewe kuwa Mtume alipomuuliza yule kijakazi Allah yuko wapi, alikuwa anakusudia. Lakini pia katika majalis zilizopita kuna hadithi ya Isra na Mi'raji, tulitoa maelezo lakini hatukusikia majibu yoyote.
Tayib. Na hapa pia ndio narudia katika maneno yako al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Ndugu yetu huyu klipu zetu hazisikilizi, anasikiliza kidogo sana. Kwa nini? Anasema ya kwamba katika hadithi ile ya, yani katika mkasa ule wa Isra na Mi'raj hawakupata majibu.
Isi.
Sio kweli, maneno ya uongo haya. Majibu tuliyatoa kwa sababu wewe uliuliza alikwenda kumfuata nani huko juu.
Kanani.
Sisi tukakwambia alikwenda kuchukua ayati na ishara za Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa aya ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema ndani ya Qur'an. Labda wewe ukusikiliza tu, lakini tulishajibu vizuri sana biidhnillah subhanahu.
Nzuri. Kwa hiyo asitupandikizie kwamba hakujibiwa.
Bora useme sikuridhishwa na yale majibu, aba afadhali useme hivyo, lakini sio hukujibiwa.
Rizika na majibu Lakini so haujibiwa.
Jamani, kuweni wa kweli katika hilo.
Hapa tunahitaji uadilifu utendeke.
Saha, tayib.
Ni bora useme kwamba mimi sikuridhika na nilichojibiwa, lakini majibu kayatoa.
Na yale majibiwa sahihi sahihi.
Lakini sio kusema kwamba majibu hakuna kabisa. Ndugu yangu hapa bwana, kikweli umechemka, inabidi twende vizuri, mradi kila kitu kiende mahala pake. Mimi leo kwenye nondo nitapuliza nondo kweli kweli. Leo sipepesi maneno wala sikwepeshi macho, jambo litakwenda vizuri insha Allah.
Na ningependa kwa ndugu zetu mnaofuatilia hizi majalisi, msiwe ni mustamiuna peke yake, muwe ni watu ambao mnanukuu hizi fawaid, ili mtu akiwa anafuata kitu afuate kitu kwa ilmu, kwa sababu ndio Qur'ani imetuamrisha hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yusuf asema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, sema kuwaambia kuwa hii ndio njia yangu, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, kwa ilmu. Ana mimi mwenyewe Muhammad, wa manittaba'ani, na wale wanaonifuata. Lazima walinganie na wafuate majambo kwa ilmu, kama ambavyo ibada za mtu hazitakubalika kama hajazifanya kwa ilmu, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo tutakazia katika mada hii ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake kwa hadithi iliyokuwa katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Jaria ambayo tumeinukuu katika majalis zilizopita, ambao mpaka sasa hatujapata majibu yanayoweza kuipinga hadithi hii.
Tayib. Kwanza hapa ni msifu namna alivyosema ya kwamba watu wawe na tabia ya kusikiliza haya na kunukuu, kwa maana wawe wananukuu baadhi ya alama ili wawe wanapofata mahala wafate kwa ilmu na basira.
Na point.
Jambo zuri sana, na mimi niwaambie hivyo hivyo ndugu zangu ambao mnatufuatilia, chukueni pointi hizi alafu tumieni akili iliyokuwa sawa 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 katika zile pointi, mtabaini mambo makubwa kabisa biidhnillah.
Naam.
Na cha ajabu sasa kwa ndugu yetu anasema ya kwamba bado tupo katika mada ile ile katika hadithul jaria.
Ya kuthibitisha Mwenyezi Mungu yuko juu.
Sah. Tayib. Na anasema mpaka sasa hadithul jaria bado haja
Haijapatikana majibu ya kuipinga.
ya kuipinga hiyo hadithi. Hapa kwanza naomba niweke sawa, hakuna mtu yoyote miongoni mwetu anayepinga hadithul jaria. Hapa msitutengenezee uongo.
Uongo.
Hakuna yoyote katika sisi anayepinga hadithul jaria.
Jaria.
Na kama kuna klipu yoyote ambayo tumeifanya sisi tunasema tunapinga hadithul jaria, iletwe tuione hapa. Bali sisi tunapinga tafsiri wanayotafsiri mawahabi katika hadithil jaria, ndicho tunachokipinga sisi.
Hadithi.
Hatupingi hadithi sisi, tunapinga tafsiri ya mujassima Tafsiri ya mushabbiha, tafsiri ya tamthili kwa katika hadithi ya jaria, ndicho tunachokipinga sisi.
Jaria
Hadithi tunaiamini, tunaikubali na haina tatizo la aina yoyote.
yoyote
Tunachopinga sisi ni tafsiri ya mawahabi wanaotafsiria kwayo hadithul jaria katika hali za namna hiyo. Twende sambamba.
Lakini vile vile katika kitabu Sahihu al-Bukhari, katika kitabu Tauhid, Al-Imamu al-Bukhari ameweka riwaya ya sahaba Anas ibn Malik ambaye huyu alikuwa ni mtumishi wa Mtume na alimtumikia Mtume takriban kwa miaka 9.
Sasa hapa naomba sasa msikilize hii riwaya ambayo riwaya ya Anas ibn Malik. Sikilizeni hii riwaya ya Anas ibn Malik namna ndugu yetu anavyoieleza, alafu mafuhumu yake aliyoyaelewa katika hadithi hiyo, ndio mtabaini.
Radhiallahu anhu,
Tunachopinga sisi sio hadithi, tunapinga mafuhumu mabaya, tafsiri mbaya, lakini kadhalika ambazo zina uwezo wa kumtengenezea Mwenyezi Mungu maumbile au zina uwezo wa kumtengenezea Mwenyezi Mungu makani na mifano.
na uelewa Mwenyezi Mungu mifano
Hicho ndicho kitu ambacho tunachokipinga. Sikiliza sasa yeye jinsi anavyokwenda katika hilo.
Takriban kwa miaka 9 au 10. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anaeleza safari ya Mtume ya kuelekea Isra. Anasema thumma ala bihi, yani Jibril, kisha Jibril akapanda na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta jawaza sidratal muntaha, mpaka Mtume alipofika katika ile sidratul muntaha akaenda mwenyewe, Jibril alishia pale. Na sidratul muntaha ni eneo ambalo mambo yote yanayotoka duniani yanaishia pale. Sasa riwaya yasema hivi, thumma dana thumma wadana aljabbara rabbal izzati fatadalla. Mtume alipovuka pale akaenda huko juu, kufika huko akamkurubia Allah subhanahu wa ta'ala.
Sah. Sasa mmemsikia ndugu yetu anasema kisha mtume alipofika na Sayyiduna Jibril pale Sidratil Muntaha, pale ndipo alipoachana baina ya mtume na Sayyiduna Jibril.
Jibril
Kisha riwaya inasema thumma dana rabbahu, kisha bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akamsogelea.
sallallahu alayhi wasallam
Tafsiri hiyo anatafsiri yeye, akamsogelea Mola wake.
wake
Unaona hatari? Sio bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akazisogelea amri za Mola wake, kwa sababu huko ndipo alipokwenda kufanya nini?
sallallahu alayhi wasallam Mola wake
Kupewa amri ya swala tano, kufaradhishiwa swala.
kupewa amri
Sio kasogelea swala au kasogelea amri ya Mola wake. Kilichomchanganya ndugu yetu ni hii dana rabbahu. Sasa wao kwa kuwa ni watu wa dhahiria, wanatafsiri vitu kidhahiria dhahiria, matokeo yake ndiyo tafsiri za namna hii.
namna hii
Akihisi kwamba huko alipoenda ndipo anapokaa Mwenyezi Mungu mwenyewe katika hali za namna.
Mwenyezi Mungu mwenyewe
Kwani hata ile hadithi Mtume anasema mtu anakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina ya pale anaposali na akaweka paji lake chini katika sijida pale, wakati anaposujudu anakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lau
Hapo napo anakuwepo kwenye arshi.
hapana, hatari kubwa.
Si hatari hii? Maana yake ni ishara ya wazi, kwa maana ukaribu unaokusudiwa sio ukaribu wa kwamba ndo Mungu huyu hapa ndio ukaribu. Maana yake kabisa haya maneno yana ijazi ndani yake.
Sasa shekhe, katika kipande hichi hapa mimi naomba pia nimuulize ndugu yangu, kwa sababu kuna ni aya ya Mwenyezi Mungu inasema inasema fa idha salaka ibadi anni fa inni laka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'an.
Sah. Fa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Sah.
Hapa ninapokuwa mimi nimekaa zangu hapa, namuomba Mwenyezi Mungu kwenye majambo yangu, Allah anasema yupo karibu sana na mimi.
Sah. Naam.
Hapa napo je?
Tena fa inni qaribun ala wazni fa'ilin. Fa'ilun qaribun, manake karibu zaidi.
Karibu zaidi.
Hapa pia inakuwaje? Nakuwa niko juu ya arshi hapo, yani maana yake sasa anataka kuniambia kwa mujibu wa aya hii, nami nitakuwa nimetoka hapa nimefika palipofika mtume kwenda kuchukua, au inakuwaje?
ya arshi Mtume. Ndio tatizo hilo la uelewa wa mawahabi. Tatizo la uelewa wa mawahabi ndio uko hivyo. Maana yake kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema mtu anaponiomba anakuwa karibu zaidi, maana yake na sisi tumefika pale alipofika Bwana Mtume Muhammad.
Karibu. Alipofika mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni uelewa sahihi kweli huu?
Hatari? Hapana, tatizo kubwa mno.
Si tatizo hili la uelewa. Kwa hiyo tunachokanusha sisi sio aya, sio hadithi, ni uelewa mbaya na tafsiri mbaya ambazo zinampelekea Mwenyezi Mungu tajisimi na zinampelekea Mwenyezi Mungu almakan, kuwa na sehemu katika hali za namna.
Hadithi na tafsiri
Hicho ndio tunachopinga, na hata mkiwa katika klipu zenu mwe mnakumbuka haya, mweke maneno haya kwamba tunachopinga ni tafsiri zenu mbovu, na tunachopinga ni mafumu yenu mabaya, na tunachopinga ni zile tafsiri ambazo zinatengeneza tajisimi na taatili na tamthili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na muweke maneno haya.
Hiyo ndio tunachopinga.
Sio hadithi.
Asije akatuongopea mtu anapinga hadithi. Hadithi gani tunayopinga sisi? Twende sambamba.
Ana aljabbara rabbal izza, Mtume akamsogelea Mola wake. Kama alimsogelea wakati huo Allah alikuwa wapi?
Sawa. Haya, hili ni swali anauliza. Kama alimsogelea wakati huo anamsogelea Allah alikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Subhanallah. Kwani sisi tunapoomba dua na wakati tukiomba dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tuko karibu sana, kwani wakati huo Allah anakuwa wapi?
Anakuwa wapi na sisi tunakuwa wapi?
Wapi? Asualu bisuali atil jawab, swali kwa swali hupatikana majibu pia, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu aliwahi kuuliza, atauliza moto siku ya Kiyama, sawa?
Kana jibu.
Atauliza, je, umejaa we moto? Moto nao utajibu kwa swali vipi? Tuambia kuna nyongeza, hal min mazid, kuna ziada. Kwa hiyo kadhalika ukisema kwamba wakati amemsogelea Mwenyezi Mungu kwa tafsiri yako, alafu ukasema je, wakati huo Mwenyezi Mungu alikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Kwani pia nasi tunapoomba dua pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema yupo karibu sana na yule ambaye anayeomba, swali, Mwenyezi Mungu wakati huo anakuwa wapi ili awe karibu na muombaji katika hali za namna hii?
Hatari.
Yaani uelewa wa mawahabi hapa ndio shida yao kubwa inapatikana katika maeneo haya. Mtu anahisi kwamba katoa hoja shipa sana, wakati ni hoja tafihi kabisa, yaani dhaifu, hata uzi wa buibui una afadhali. Kwa hiyo ni hatari sana. Hebu tumalizie hapo, afu mimi nipige vyuma hapa.
Alikuwa wapi? Na kwa itikadi yenu nyinyi masufi mnasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana sehemu.
Haya, anasema na kwa itikadi yenu nyinyi masufi mnasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana sehemu.
Hana sehemu.
Ndiyo jinsi ilivyo, sio masufi ndo anasema kwamba Mwenyezi Mungu hana sehemu, bali kadhalika hata hadithi za Bwana Mtume Muhammad zinathibitisha hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Hiyo.
Twende tukamsome mwana wa chuoni al-Imamu al-Baihaqi.
Ya Allah.
Tunaanza sasa, tunaanza kwenda kumtazama al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu kinachoitwa Al-I'tiqadu ala madhhabi salafi ahli al-hadith cha bwana mkubwa al-Imamu al-Baihaqi.
Tuanza.
Qal, anasema al-Imamu al-Baihaqi, sikiliza vizuri haya maneno, alafu pima aqida hii ya Kiwahabi na aqida ambayo anayoieleza bwana mkubwa al-Imamu al-Baihaqi. Anasema wa fil jumla, na katika ujumla, yajibu an yu'lama, ni wajibu itambulike kwa kila mwenye akili sawasawa, anna istiwa Allahi subhanahu wa ta'ala laisa bistiwa i'tidalin an i'wijaj wala istiqrarin fi makanin. Anasema lazima itambulike kwa mtu mwenye akili sawasawa, annastiwa Allahi, ya kwamba kule kustawi kwa Allah subhanahu wa ta'ala laisa bistiwa i'tidal, haina maana ya kunyooka baada ya kuwa akapinda, an i'wijaj, baada ya kuwa kapinda.
Kapi.
Kwa maana ukisema stawa ala al-arsh ukasema amenyooka, Au amestawi katika arshi, haina maana ya kusema sasa ndio kanyoka baada ya kuwa alikuwa amepinda.
Kapinda.
Haina maana hiyo kwa mujibu wa bwana mkubwa al-Imamu al-Baihaqi.
Al-Baihaqi.
Wala istiqrar wala kadhalika vile vile sio makazi fi makanin, katika sehemu. Yani ukisikia stawa maana yake sio istiqrar fil makan, sio kukaa au kuwepo au kupatikana sehemu fulani.
Katika sehemu fulani.
Haya ni maneno anasema al-Imamu Baihaqi katika neno istiwa katika hali za namna hiyo.
Al-Baihaqi. Istawa.
Sasa jiulize swali, hivi ni kweli al-Imamu al-Baihaqi hajui maana ya maneno haya?
Anafahamu.
Kwa nini anasema si katika utaratibu huu anayotafsiri Wahabi huyu pamoja na wenzake katika akida hizi za tajsimia za kumtia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwili? Imamu al-Baihaqi anakataa, anasema Mwenyezi Mungu hana makani.
Makani.
Sikiliza, wala mamasa li shay'in min khalqihi, na wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hayupo katika juu ya kitu katika viumbe wake. Yani hajashikamana na kitu katika viumbe. Mamasa maana yake ni kuwa juu ya kitu kwa kuambatana na kitu chenyewe. Na wala hayupo Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake katika hali za namna hiyo. Arshi ni kiumbe cha Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaambatana na arshi yake katika hali za namna hiyo. Imamu al-Baihaqi anasema maneno haya, twende sambamba. Anasema lakinahu mustawin ala arshihi kama akhbara bila kaifi bila aina. Lakini kadhalika anasema lakini huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mustawin ala arshihi, amestawi katika arshi yake kama akhbara, kama jinsi ambavyo alivyoeleza yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ishie hivyo kwa mujibu wa al-Imamu al-Baihaqi, lakini bila kaifin, bila ya kumwekea kaifia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hivyo.
Yani usiseme ile istiwa maana yake ni kadha, yake hivyo namna ilivyo, tena bila aina, bila kusema mahala fulani yuko juu ya arshi, yuko juu. Hiyo ndo anakataa al-Imamu al-Baihaqi. Imamu al-Baihaqi anasema hakuna kitu cha namna hiyo kusema Mwenyezi Mungu yupo.
Juu.
Leo anakuja Wahabi anasema kama alimkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alikuwa wapi? Si hatari?
Hatari kubwa.
Aqida za hatari sana katika msikilize Imamu al-Baihaqi anasema bainun min jami'i khalqihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala la yushbihu khalqahu, afanani na viumbe wake.
Viumbe wake
Wa anna itiyanahu, sikiliza vizuri hapa, anasema na hakika neno itiana laisa biitiani min makanin ila makan, sio kuja kutoka sehemu kwenda sehemu.
kwenda sehemu.
Naona vizuri hapo.
Naam.
Kwa hiyo neno itian sio kutoka mahala kwenda mahala.
Kwenda mahala.
Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala la makana lahu, hana sehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu lau kama anakuwa na sehemu, maana yake anaitegemea sehemu hiyo, na ni jambo ambalo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu kutegemea viumbe wake. Wewe kabisa unaona Mungu anaweza kutegemea viumbe kweli? Na wewe unaamini hivyo kwa maana anategemea sehemu ndio awepo. Hiyo basi huyo Mungu ni dhaifu kwa kiwango gani mpaka anategemea sehemu? Amka ndugu yangu. Lakini akasema wa anna maji'ahu laysa biharakatin, lakini kadhalika na hii majii yake Allah Subhanahu wa Ta'ala sio harakati.
Kama piga tambo
Kama jinsi wanavyosema Mawahabi, anakuja kweli, anakuja. Manake kuja ni kutoka sehemu kwenda sehemu, harakati.
ni harakati zile.
Hii sio namna anayosema al-Imamu al-Baihaqi. Wa anna nuzulahu, anasema na hakika ya nuzulu laisa binaklihi, sio ile inayoitwa ya kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu.
Kwenda sehemu.
Wa anna nafsahu, na hakika ya neno nafsahu kwa mujibu wa al-Imamu al-Baihaqi laisa bijismin, sio mwili.
Mwili,
Wa anna wajhahu, na hakika ya wajhi wake Allah subhanahu wa ta'ala laisa bisuratin, sio uso kama anavyosema al-Imamu al-Baihaqi.
uso,
Wa anna yadahu, anasema na hakika yadi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala laisat bijariha, sio mkono kama jinsi wanavyosema mawahabi katika hali za namna hii.
Yenyewe.
Wa anna ainahu, na hakika aini yake Allah subhanahu wa ta'ala, laisat bihadaqa, sio macho.
Macho.
Wa innama, sikiliza sasa maneno ya al-Imamu al-Baihaqi anasema nini hapa? Anasema wa innama, hakika sio jingine, imeingia adatu lilhasri, kwa maana kinachokuja ndivyo namna kilivyo. Hakika si jingine, hadhihi al-awsafu, sifa zote hizi ambazo alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala, jaa biha at-tawqif, zimekuja sifa hizo kwa ajili ya tawqifia, hazitafsiriwi, zinaachwa namna zilivyo.
Shiriki. Zilivyo.
Huyo ni al-Imamu al-Baihaqi anasema maneno haya. Leo anakuja Wahabi, badala kuziacha hizo sifa namna zilivyo, anakuja kutafsiri ya kwamba aina, anatafsiri kwa maana yuko wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Hivi ni nani mwenye maarifa zaidi na anayemjua Mwenyezi Mungu zaidi baina ya al-Imamu al-Baihaqi na Wahabi huyu? Lakini kadhalika baina ya Imamu an-Nawawi na Wahabi huyu.
Imamu Nawawi.
Imamu Nawawi aina anasema haiulizwi sehemu kwa sababu Mwenyezi Mungu hana sehemu. Lakini Imamu al-Baihaqi naye anasema bila kaifin wala aina. Kadhalika anasema maneno haya. Anapatikana mtu anasema hawa hawajui aina, maana yake hawaijui. Ni aina maana yake yuko wapi Mwenyezi Mungu? Ndio tafsiri sahihi kweli hiyo?
Hapana.
Hawa maimamu hawajui. Acheni haya mambo jamani.
Zindukeni.
Sasa sikilizeni maneno haya. Anasema hizo zote sifa zimekuja, al-awsafu jaa biha at-tawqif, zimekuja kwa sababu ni sifatu tawqifia, ziachwe namna zilivyo.
Na zilivyo.
Fakulna biha wa nafaina anha at-takyif, tunazitamka hizo sifa za nuzul, tunatamka kwamba Allah ana sifa ya nuzul, lakini neno hilo tunaliacha kama lilivyo, na ndio madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa.
Lilivyo.
Na ukitaka kuyajua hiyo, twende tukamtazame mwanafunzi wa Abi Hanifa. Ndio msikiliza mwanafunzi wa Abi Hanifa anasema nini katika maneno haya. Qala Muhammad ibn al-Hasani ash-Shaybani, mwamba huyu ambaye ni mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa anasema hivi: ittafaqa al-fuqaha kulluhum, wamewafikiana fuqaha wote kabisa, minal mashriq minasharqi ila al-gharbi, kutoka mashariki mpaka magharibi.
Mpaka magharibi.
Wamekubaliana nini? Sikiliza maneno haya, ala al-imani bisifat, kuziamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi tafsirin wala tashbihi, bila ya kuzitafsiri sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wala bila ya kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Maana yake lau utachukua maneno hayo ukayatafsiri kwa tafsiri za dhahiria, basi wewe umemfanyia tashbihi Mwenyezi Mungu na umemfanyia tamthili na tajisimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tamthili.
Ndio maana ahlu sunnati wal jamaa maneno ambayo ni mutashabiha wakayaacha namna yalivyo katika hali za namna hiyo.
Yalivyo.
Waqala, kisha akasema tena al-Imamu Shaibani, msikilize maneno yake, ma wasafa Allahu ta'ala bihi nafsa, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajisifia yeye mwenyewe, faqira'atuhu tafsiruhu, basi kule kusomwa kwake yale ambayo Mwenyezi Mungu kajisifia yeye mwenyewe, kusomwa kwake ndiyo tafsiri yake.
Ndiyo tafsiri yake.
Naona mambo maana yake ukisikia yanzilu rabbuna, maana yake usitafsiri ukasema anashuka, kwa sababu ukishatafsiri hivyo tayari umeshampa Mwenyezi Mungu sifa ya viumbe.
Ala. Una viumbe.
Na ukasema istawa ala al-arsh, Mwenyezi Mungu yupo, tayari ushampa sifa ya viumbe.
Viumbe.
Al-Imamu Shaibani anasema ya kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajisifia mwenyewe, faqira'atuhu tafsiruhu, kusomwa kwake ndio tafsiri yake.
Ndio tafsiri yake.
Sawa. Wadhakara al-Baihaqi, na al-Imamu al-Baihaqi naye akapigilia msumari bisanadihi ila Ishaqa ibn Musa al-Ansari, kwa sanadi yake kutoka kwa Ishaqa ibn Musa al-Ansari, qal, ya anasema samitu Sufyan ibn Uyayna, nimemsikia Sufyan ibn Uyayna yaqul, anasema Ma wasafa Allahu tabaraka wa taala bihi nafsah, kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifia mwenyewe fi kitabihi, katika kitabu chake. Faqiraatuhu tafsiruhu, basi kule kusomwa kwake hiyo hiyo ndiyo tafsiri yake.
Tafsiri yake
Laisa li ahadin an yufassirahu, haitakiwi kabisa kwa yoyote yule kutafsiri maneno hayo.
hayo
Hizi ndio akida za ahli sunnati wal jamaa.
wal jamaa.
Ukimwona mtu sasa anasema aina Allah, analeta tafsiri yuko wapi Mwenyezi Mungu, huyu hajapita katika zile njia za ahli sunnati wal jamaa. Na kwa kuwa ametafsiri kwa kumpa upande na kumpa sehemu Mwenyezi Mungu, huyo ni mujassima, huyo ni muattila, huyo ni mushabbiha, huyo ni mumathila katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Wana wa vyoni wakubwa wakubwa wanasema maneno haya, yale maneno hayatafsiriwi katika hali namna hiyo. Kisha tena akasema yastafsiriwe bil arabia, isiwe kwa Kiarabu, wala bil farisia, wala kwa Kifarisi, na hata kwa Kiswahili yasifasiriwe, yaachwe hivyo hivyo. Tuamini nuzulu ya Allah, lakini tusitafsiri hayo maneno. Ndivyo wanavyoni kwa ajili ya kuogopa tajsimi na tamthili na tashbihi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa anatokea
Leo anakuja mtu anawafanya hawa wanavyoni hawajui kitu,
yeye ndo anaijua,
yeye ndio anajua yani maana ambazo sasa yanzilu rabbuna, anashuka Mola wetu, hii maana anashindwa nani kuijua?
kila mtu.
Leo hawa wanavyoni wawe hawakuijua maana hiyo, maana hiyo awe kaijua Ibn Taymiyyah na wenzake na mawahabi, si tatizo hili?
Tatizo kubwa sana.
Sasa al-Imamu Shaibani yeye anasema katika hali za namna hiyo, walamma suila Ahmadu, alipoulizwa Imam Ahmad rahimahullah an hadithi ru'ya, katika hadithi ru'ya sawa, wanuzul, na hadithu nuzul wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, qala, akasema hivi, nu'minu biha, tunaziamini hizo hadithi, wanusaddiqu biha, na tunazisadikisha hizo hadithi, wala kaifa wala ma'nan, lakini hatuwekei kaifa kwa Mwenyezi Mungu na wala hatuzitafsiri. Imam Ahmad huyo tumemuona kwa Abi Hanifa, tunaona pia kwa Imamu Ahmad.
Tumeona Imamu Ahmad
Wote hawa wawe hawajui maana ya ru'ya. Ru'ya maana yake wanatafsiri hawa mawahabi kumuona Mungu, alimuona Mungu, alimuona Mungu. Kweli Imamu Ahmad awe hajui maana ya ru'ya, aje kuijua maana ya ru'ya Wahabi?
anajua
Maana ya ru'ya ukiitafsiri, basi bila shaka unampa Mwenyezi Mungu mwili, unampa Mwenyezi Mungu sehemu.
mwili
Na ndio maana analeta maswali hapa, kwa maana ataonekanaje kama hana sehemu?
sehemu na
Ndiyo, kwa sababu wewe umeshamfanyia tajsimu, ushampa mwili, ukampa na mahala anapopatikana. Ndio vitu ambavyo maimamu waliyakimbia mambo haya, kwa sababu ni kumpa Mwenyezi Mungu mwili na kumpa Mwenyezi Mungu sehemu.
ndio maana unauliza maswali haya sehemu
Ndio maana maneno haya yakaachwa vile yalivyo. Wanasema tunayaamini, na sisi hapa tulipo, mimi Yusuf Diwan pamoja na Sheikh Hussein bin Diwan, tunayaamini maneno haya bila tafsirin wala maana, bila ya tafsiri wala maana, katika hali za namna hiyo.
yalivyo tunaya ya Allah amini maana
Ukianza kueletea kwamba tafsiri aina, maana yake ni aina, aina makani, yusal bi makani, umefeli wewe. Maana yake wewe ni mushabbihu, wewe ni muatilu, wewe ni mujassimu katika hali za namna hiyo. Allah awanusuru, awaondoshe ndugu zangu katika balaa hii.
Allahumma amin.
Ukisoma katika Sharh Sunna ila Lakai utapata kubaini majambo hayo jinsi namna yalivyo. Sio huyo tu, lakini kadhalika yaqulu al-Hafidh adh-Dhahabi, na anasema al-Hafidh al-Imam adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala, anasema katika hali katika maneno haya, faqauluna fi dhalika wa babihi, anasema kauli yetu katika hayo na katika mlango wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, al-iqrar wal-imrar wa tafwidhu ma'nahu ila qailihi sadiqul masduq. Anasema sisi kazi yetu ni kukiri, kukubali na kuyapitisha hayo maneno na kuyaacha hayo maneno Bila ya kuingia katika maana zake, vile vile yalivyosemwa na msemaji ambaye ni Bwana Mtume Muhammad Kwa hiyo aina Allah kwa mujibu wake yaachwe maneno jinsi yalivyo, ambapo hapa kuna madhhabi ya aina mbili ya Ahli Sunnah wal Jamaa, mufawidhun wa muawilun.
sallallahu alayhi wasallam.
Imma wayaache hivyo hivyo yalivyo au wayatoe katika maana ya dhahiri wayafanyie taawili katika hali za sasa.
Tawili.
Hawa wenyewe wanatafsiri maana ya dhahiri, maana ambayo inaleta mkanganyiko na inaleta mkorogo wa hali ya juu, inasababisha Mungu sasa awe ana sehemu, awe na upande, awe na hali za namna hiyo. Imamu Al-Baihaqi anasema Mwenyezi Mungu hana makani. Namalizia kwa Al-Imamu Al-Baihaqi siku hii ya leo.
Sasa kabla hapo ya kumalizia Shekhe kwa Imamu al-Baihaqi, mimi ningependa kwanza, kwa sababu ana swali ambalo aliloliuliza hapa linaendana sana na namna ambavyo nataka kulizungumzia hili swala. Nadhani tungemsikia kidogo hapa, kwa sababu lipo jambo ambalo unaweza kugongelea msumari katika kipande hichi hapa.
Sawa. Sawa.
Hayupo juu ya arshi yake. Sasa hapa napo panahitaji majibu. Mtume akamsogelea Mola wake, alimsogelea vipi? Tukirejea katika tafsiri,
Haya, hapa anasema Mtume alimsogelea Mola wake, yuko juu ya arshi huyo Mola. Alimsogelea vipi? Hii yuko juu ya arshi, Mwenyezi Mungu hayuko juu ya arshi mzee. Msiongopee watu. Mwenyezi Mungu hayuko juu ya arshi.
Arshi.
Arshi ni makan, arshi ni kiumbe cha Allah. Yaani Mungu akae juu ya kiumbe chake. Jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu. Msikilize sasa al-Imam bwana mkubwa Imamu al-Baihaqi. Leo mimi nitatembea na Imamu al-Baihaqi tu. Alafu katika kipindi kijacho nitatembea na tafsiri za wana wa vioni. Ndio mtakuja kubaini kwamba hawa jamaa hii akida wanaotetea hawana ujanja wala hawana uwezo wa kuitetea akida hii. Bali itabakia kuviriga viga na itabakia tu kwa maana kwa kuwa tayari ndio wapo katika akida hiyo, wanaona kukubaliana na sisi itakuwa mtihani.
Porojo tu. Yani kwa lugha nyepesi kwamba kwa kuitetea akida hii, ikiwa kama tukubaliana na watu na sisi upande wetu, maana ule utaratibu ambao waliopewa kule maeneo utakufa kifo cha kawaida. Sasa wanachohofia kwamba haiwezekani kuonekana, kwanza tumeshindwa, jambo la pili tumekubaliana nao, jambo la tatu tusimame katika mlengo wetu ili mradi kuendelea kuvuna yale ambayo tunayoendelea kuvuna.
Hawakubali kuonekana kama wameshindwa na wala hawakubali kurejea katika pale ambapo waliposhindwa.
Waliposhindwa.
Hii ni tatizo. Lakini sikiliza sasa maneno. Al-Imamu al-Baihaqi anasema katika kitabu Al-Asma wa Sifat cha Al-Imamu al-Baihaqi, anasema hivi katika hadithi ambayo ni ya adh-dhahir wal batin, anasema anta adh-dhahiru, wewe Allah subhanahu wa ta'ala wewe ni dhahiri, falaisa fawqaka shay'un, juu yako hakuna kitu.
Kitu.
Wa anta al-batinu, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala wewe ndio batin, falaisa dunaka shay'un, chini yako hakuna kitu.
Kitu.
Sasa twende sambamba, sikize Baihaqi anasema nini. Qala al-Baihaqi, anasema al-Imam al-Baihaqi, walladhi ruya fi akhiri hadha al-hadithi, na ambayo imepokelewa mwishoni mwa hadithi hii, isharatun, hii ni ishara ila nafi al-makani anillahi ta'ala, ya kumpwekesha, ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na sehemu.
Sehemu.
Yani Mwenyezi Bwana Mtume aliposema anamwambia Allah, wewe ndiyo dhahir, juu yako hakuna kitu, na wewe ndiyo batin, chini yako hakuna kitu.
Kitu. Kitu.
Ishara maneno haya ni dhahiri kabisa, yanampwekesha Mwenyezi Mungu na sehemu katika hali za namna hiyo.
Sehemu.
Huyo ni Imamu al-Baihaqi anasema maneno haya. Wa anna al-abda, na hakika ya mja, aina makana, popote atapokuwa, fahuwa fil qurbi wal bu'di min Allah ta'ala sawaun, ukaribu wa Allah na umbali wa Allah ni sawasawa mahala popote kwa mja yoyote katika hali za namna hiyo.
Ya Allah.
Yani mja yoyote yupo karibu na Allah Sawa?
Yupo karibu na Allah.
Lakini kadhalika umbali na ukaribu wa Allah ni sawa sawa tu katika hali za namna hiyo. Sasa anauliza alikuwa karibu karibu kivipi? Majibu yake kayajibu al-Imamu al-Baihaqi, anasema mja yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaribu wa Allah na umbali wake ni sawa sawa tu katika hali za namna hiyo.
Umbali wake sawa sawa. Kwa hiyo hatuhitaji kupata vipimo na makadirio kwamba umbali yuko umbali huu au yuko umbali huu au
Eti masafa umbali huu, makadirio ya masafa kupima kwa Mungu, basi hiyo itakuwa inakuwaje hiyo? Yaani upime masafa na Mungu kwa Kigoma pale. Kwa masafa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kilomita 1300 na ukaribu wake manake kakaribia pale.
Kwa hiyo umbali wake ni huu na ukaribu wake je?
Mungu hapimwi kwa masafa ndugu zanguni. Masafa Mwenyezi Mungu hapimwi hivyo. Sasa ndugu yetu anampima Mwenyezi Mungu kwa masafa kutoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili takriban miaka 70 na kidogo hivi.
Je. Anapima tena
Anapima masafa sasa. Kwa hiyo yani kisha anatoa mbingu ya pili mpaka anapima masafa ya pili. Kamsogelea Mungu. Mungu anapimwa kwa masafa ndugu zangu. Amkeni, zindukeni. Mungu wa mawahabi anapimwa kwa masafa.
kwa masafa
Lakini Mungu wa Waislamu na Mungu wa Bwana Mtume Muhammad, yeye ukaribu na umbali ni sawa sawa kwa mja yoyote.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah yani hata tulipo sisi hapa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaribu wake kwetu ni ule ule tu.
Ukaribu wake na umbali wake uko
Hawakai watu wawili ila Allah anakuwa watatu wao.
watatu.
Manake nini?
Eti.
Hatari kabisa. Sasa sikiliza, al-Imam al-Baihaqi anamaliza kazi katika maswali haya.
Hatari kubwa.
Wa annahu dhahiru fayasihu idraku bil adilla, na anasema na yeye Allah yeye ni dhahir, na inafaa vile vile kumtambua yeye Allah kwa dalili zake. Ana dalili nyingi za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko dhahiri kabisa.
Kuwa yuko dhahiri
Sasa wal batin, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni batin, fala yasihu idraku bil kauni fi makan, haifai kabisa kumtambulisha Mwenyezi Mungu kuwa uwepo wake mahala fulani. Haya ni maneno ya Imamu al-Baihaqi. Anasema haifai kabisa kumtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil kauni fi makan, kwamba yuko mahala fulani, kama wanavyosema mawahabi, yupo katika arshi, yupo juu ya arshi, yupo juu ya arshi.
fulani,
Sasa hapa kuna masala kadhaa ya mtu atafakari vizuri na atanabahi vizuri kahali ifuatayo.
kutumia akili tu.
Anasema kama Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, maana yake chini ya Mwenyezi Mungu kutakuwa na arshi.
Arshi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ni batin, falaisa dunahu shay'un, chini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu.
Shay'un, kitu.
Mawahabi wanasema yupo juu ya arshi, arshi ambayo ni nini?
Arshi ni kitu.
Ni kitu, na Mungu chini yake kuna kitu.
Kitu.
Sasa hapa ni nani anatakiwa tumkubali? Ni Bwana Mtume Muhammad ambaye anasema Mwenyezi Mungu chini yake hakuna kitu, au ni mawahabi wanaosema Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi?
Sallallahu alaihi wasallam. Yupo kati.
Hii si akida hatari.
Hatari sana.
Sasa unaona wale ambao wanampinga Mwenyezi Mungu ndo hawa sasa. Lakini kadhalika ndo hawa hawa katika ile hadithu nuzul wanaitafsiri kidhahiria, wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anashuka theluthi ya usiku kuja katika wingu wa mbingu ya dunia.
Dhahiri. Dunia.
Kwanza anakata masafa marefu sana kuja katika mbingu ya dunia.
Dunia.
Kisha baada ya kufika hapo Mwenyezi Mungu juu yake kunakuwa na nini?
Kuna mbingu sita.
Mbingu sita. Alafu baada ya mbingu sita kuna Sidratul Muntaha. Alafu kuna bahari, alafu kuna arshi.
Kuna arshi. Kuna vitu tisa.
Sawa? Tena kuna hijabu nyingi ziko hapa katikati. Sio hayo tu, kuna hijabu nyingi sana. Alafu kuna arshi. Wakati huo Mtume anatuambia anta dhahiru falaisa fawqaka shay'un, kwa maana we Allah subhanahu wa ta'ala we ni dhahir, juu yako hakuna kitu.
Kitu.
Wakati huo Mwenyezi Mungu yupo katika wingu wa dunia, juu yake kunakuwa na kitu au hakuna kitu?
Vipo vitu vingi.
Vipo vitu vingi. Kwa hali hiyo sasa, maneno ya Bwana Mtume aliposema Mwenyezi Mungu wewe ni dhahir, juu yako hakuna kitu, maneno haya yanakuwaje? Wahabi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika sehemu ambapo juu yake kuna vitu, na Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake hakuna vitu.
Yupo juu. Juu yake hakuna vitu.
Nani wewe utamkubali? Nani utakayemfuata wewe ndugu yangu? Wallahi kuweni makini sana na hizi akida. Hizi akida ni akida za ajabu mno.
Hatari sana.
Alafu unaposema yupo mahala, manake umempa mwili na umempa hadi, yani mwisho wake, ukomo wake katika hali za namna hii.
Mwisho kikomo.
Hii ni hatari.
We muulize swali, wakati Mungu anapokuja katika mbingu ya dunia, hiyo tafsiri yenu ya anashuka katika mbingu ya dunia, wakati huo juu yake kuna mbingu saba na kuna vilivyo juu huko. Maana yake na Mtume anasema wa anta adh-dhahiru falaisa fawqaka shay'un, na wewe Allah wewe ndio dhahiri, juu yako hakuna kitu. Hapa napo panakuwaje katika hali za namna hii? Utasikia porojo zinavyokuja hapa.
Ndugu yangu, mimi nikwambie tu kwamba akida hii ni akida nzito mno kiukweli kabisa. Namna uteteaji ni ngumu mno, kwa sababu namna wanavyuoni wanavyojaribu kueleza masala haya, ukiamua tu kuacha akili yako huru kwa hali ya kawaida kabisa, utabaini mambo makubwa sana. Mwenyezi Mungu yupo tena chini yake hakuna kitu, lakini leo kisha ukisema kwamba yupo juu ya arshi, maana chini yake kuna arshi, lakini pia kuna mbingu saba, lakini pia kuna bahari, kuna vitu, kuna ardhi pia ipo.
Kuna ardhi na sisi huku.
Maana yake Mwenyezi Mungu yupo juu ya vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu abidi akae pale ili kuendelea kuendesha utaratibu wake wa siku zote. Lakini pia ukisema Mwenyezi Mungu anateremka, yupo katika wingu wa dunia, maana yake juu yake hakuna kitu kwa mujibu wa Mtume. Je, hivi tulivyopo juu ya Mwenyezi Mungu inakuwaje? Maana yake ndugu zangu, zindukeni, hii ni hali ya hatari sana. Hii akida ni akida chafu.
Na unajua ni kwa nini al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hawa jamaa wanakuwa katika hali za namna hii?
Yallah.
Sababu kubwa, hawa jamaa wanamuiga mtu mmoja anaitwa Abu Ya'la. Huyu Abu Ya'la ni mujassim.
Ala.
Na huyu Abu Ya'la ameelezwa na bwana mkubwa Ibnul Jauzi. Sikiliza maneno haya alafu nije nipigilie msumari wa mwisho kabisa nimalize mada yangu. Ruya al-Qadhi au rawa al-Qadhi Abu Ya'la, huyu ni mujassim. Ruya an Qadhi Abu Ya'la ambaye ni mujassim. An Mujahidi, huyu bwana anasema an Mujahidi annahu qal, ya kwamba anasema idha kana yaumul qiyama. Sikiza maneno haya, anasema ya mujassim haya, itapofika siku ya kiyama, yadhkuru Daudu alayhi salamu dhanbahu, Daudi alayhi salatu wasalam atakuwa atataja madhambi yake.
Ya mujassimu.
Yani Daudi, Nabii Daudi alifanya madhambi. Sasa ikishafika siku ya kiyama, Nabii Daudi ataanza kutaja madhambi yake, anaorodhesha madhambi yake.
Kuorodhesha madhambi yake.
Fayaqulu Allahu kun amami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Daudi, kaa nyuma yangu. Yani Mungu ana nyuma hapo. Hatari hiyo. Fayaqulu ya rabbi dhambi, atasema tena ye Mola wangu madhambi yangu, madhambi yangu. Fayaqulu kun khalfi. Sawa? Mwenyezi Mungu atamwambia kaa nyuma yangu. Hapa mwanzo amemwambia kun amami, kaa mbele yangu. Kisha akasema madhambi yangu, madhambi yangu. Mungu akamwambia kaa nyuma yangu. Mungu ana mbele na ana nyuma.
Na nyuma.
Sasa haya, fayaqulu ya rabbi dhambi, kisha akishakaa nyuma yake atasema ya rabbi madhambi yangu, madhambi yangu. Fayaqulu khudh biqadami, Mwenyezi Mungu atamwambia shika nyayo zangu. Angalia hatari hiyo. Qala wa fi lafdhin an Ibni Sirin, na akasema katika lafdhi kutoka kwa Ibnu Sirin, anna Allaha ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, dhambi dhambi, madhambi yangu, madhambi yangu. Fayaqulu khudh biqadami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia shika nyayo zangu. Yani Mungu ana mbele, ana nyuma, na anamwambia akamate nyayo zake.
Nyayo zake.
Wallahi ni hatari ndugu zanguni. Haya, qal, kisha akasema wa fi lafdhi an Ibni Sirin, na kutoka katika tamko kutoka kwa Ibnu Sirin, anna Allaha ta'ala la yuqarribu Dauda hatta yadaa yadahu ala fakhdhihi. Anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamsogeza sana Daudi mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataweka mkono wake katika paja la Daudi.
Daudi
Sikiliza maelezo haya yalivyokuwa na hatari. Na hivi hivi ndivyo ndugu yetu huyo anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekuwa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Isra na Miraj.
sallallahu alaihi wasallam.
Si hatari hii? Hizi ni kauli za Mujassima Abu Ya'la, ndio wamekopi na kupesti mawahabi, ambayo ni hatari sana katika hali za namna hii.
Hatari kubwa. Hatari kubwa shekhe.
Sasa msikiliza Ibnul Jauzi anasema nini? Ibnul Jauzi anasema qultu, nikasema wal ajabu min ithbati sifati lhaqi subhanahu wa ta'ala, Maajabu makubwa ni pale ambapo wanapothibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala biaqwali tabi'in, kwa kusema hizo ni kauli za tabi'in. Yani watu ni hatari, usipokuwa makini wanaweza kuviriga ukahisi wanaongea ya ilmu, kumbe hamna lolote, wanatunga tunga majambo kuwasingizia watu kama ilivyo kawaida yao katika mazingira kama haya. Haya, kisha akasema ya kwamba wama tasihu anhum, na wala hizo habari ambazo wanasema ni za tabi'in hazijasihi kwa tabi'in, si kweli, ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Anasema Ibnul Jauzi, walau sahat, na hata kama ikitokea kweli zimesihi, fa innama yadhkurunaha an ahli alkitabi, basi hizo habari walikuwa wanawaelezea Mayahudi. Sasa mawahabi wamekopi na kupesti kutoka kwa Mayahudi mujassimin, wakayatia katika dini. Hii ni hatari. Ndio lazima waseme Mwenyezi Mungu, yani mtume alipopanda Isra na Miraj alikuwa karibu zaidi, karibu hivi hivi wanavyosema Abu Ya'la Mujassim, ndivyo na wao wanasema maneno hayo hayo.
Ana mwili.
Wallahi hii akida ni akida ya hatari sana. Zinduka ndugu yangu, acha akili yako huru, usiwe unapelekwa pelekwa unakwenda tu kama ling'ombe. Tafakar mara mbili mbili. Hii akida ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Lakini qala alqadhi Abu Ya'la, akasema tena mujassimu huyo Abu Ya'la, nahmiluhu ala dhahirihi, tuchukue haya maneno tunayabeba na kuyachukua katika dhahiri yake. Unaona? Na ndio mawahabi wote hizi ayatu na ahadithu mutashabiha wanachukua kwa dhahiri yake, vile vile anavyochukua Abu Ya'la al-Mujassim, ndio hivyo hivyo wanavyofanya hawa mawahabi.
Dhahiri yake. Mawahabi.
Hatari kabisa. Wanasema lianna, kwa sababu sisi la nuthbitu qadaman wala fakhidhan. Angalia cha ajabu, anasema Mujassim huyo kwamba sisi hatuthibitishi nyayo wala hatuthibitishi paja. Huwa aljariha, hivyo ni viungo. Wakadhalika la nuthbitu al-amama wal khalfa, vile vile hatuthibitishi nyuma na mbele. Qultu, anasema nikasema, Ibnul Jauzi huyo anasema nikasema, wa ajaban, maajabu yaliyoje haya. Laqad kammalu hay'ata albadani, wameshakamilisha umbo la mwili kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biithbati fakhdhin, kwa kumthibitishia Mwenyezi Mungu paja, wasaqin, na muhundi yani ugoko, wa qadamin, na nyayo, wa wajihin, na uso, wa yadaini, na mikono miwili, wa asabi'i, na vidole, wa khinsari, na kidole hiki cha kuvalia pete, wa ibham, na kidole gumba, wa jambi, na ubavu, wa suudin, na kupanda, wa nuzulin, na kushuka. Yote hayo wamemthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtihani mkubwa wa watu jinsi walivyo. Haya, wayakulun, kisha wanasema tunasema tuhmalu ala dhahiriha, wao wanachukua wanatafsiri kwa dhahiri yake, walaisat jawarih.
Dhahiri.
Cha ajabu na mauzauza wanasema, lakini sio viungo. Wewe ukisikia kwa maana tunathibitisha katika dhahiri yake, ukisikia yadu, dhahiri yake ni nini? Tafsiri yake ya dhahiri ni nini? Mkono.
Mkono.
Sasa wanasema tunathibitisha dhahiri, lakini sio viungo.
Lakini sio
Si mauzauza, yani ni kuwafanya watu wajinga, kuwa viriga viriga katika hali za ajabu ajabu katika mazingira kama haya.
hatari sana. Wapuuzi.
Wewe ushasema mkono, alafu unasema sio kiungo.
Alafu sema sio kiungo.
Si mauzauza.
Yaani anachokifanya wanawadumaza akili sasa ni mkono lakini sio kiungo.
Aiwa.
Sasa mnakuwaje mkono alafu siwe kiungo?
Mtihani mkubwa hao.
Hatari sana.
Haya, lakini kadhalika wa hal yajuzu liaqilin, anasema bwana mkubwa Ibnul Jauzi, hivi inafaa kweli kwa mtu mwenye akili sawa sawa an yuthbita lillahi ta'ala khalfan wa amaman wa fakhidha, amthibitishie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana mbele, ana nyuma pia, na ana paja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nyuma.
Lakini ma yambaghi an yuhaddatha haula, wallahi ni hatari kabisa hata kuongea nao watu wa namna hii, kichefuchefu kabisa kuongea nao. Anasema Ibnul Jauzi huyo, walianna, na kwa sababu sisi, Ibnul Jauzi anasema qad arifna alfakhidha, Tunafahamu maana ya dhahiria ya fakhidha, maana yake ni paja. Fayuqalu, wanasema hivi, laisa bifakhdhin, ni paja lakini sio kama mapaja mengine. Unaona akili ndogo hii. Eti wanasema ana paja Mungu lakini si kama mapaja mengine.
Mapaja mengine.
Sasa ukishasikia neno paja maana yake nini? Si tayari mujasimu huyo, tayari champa mwili Mwenyezi Mungu.
Liwe litakavyokuwa lisifanane
Lifanane lisifanane, maadamu ni paja tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaisha kuwa na mwili.
ana mwili.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametakasika na uozo huu katika hali za namna hii. Na ndio maana ndugu yetu anasema sasa ataonekanaje kama hana sehemu? Maana yake ili awe na sehemu pia, awe na sehemu na awe na mwili pia, ndio aweze kuonekana katika hali za namna hii.
Kuonekana
Hii ni hatari, akida mbaya hii. Yaani akida ya Mayahudi, akida ya Firauni, akida ya Kikristo ndio hii.
ndio hiyo hiyo walionayo hawa
Ni hatari sana ndugu zangu katika hali za namna hiyo. Haya, kisha akasema wal khalfu laisa bi khalfi, na nyuma si kama nyuma zingine katika hali za namna hiyo.
zingine.
Wa mathalu haula, na mfano wa hayo la yuhaddathun, au huwa hawasemezwi kwa sababu ya kichefuchefu chao. Fainahum yukabiruna aluqula, na wao namna walivyo huwa wanajifanya wana akili kubwa sana. Wakaannahum yuhaddathuna alatfal, na namna wanavyowaviriga viriga watu wao ni kama wanaongea na watoto wadogo. Mtoto mdogo ukimwambia Mungu yuko mbinguni atasema ndio. Ukimwambia Mungu anapatikana kwenye milima atakwambia ndio. Ukimwambia Mungu anapatikana, basi yani wako hivyo. Yani wanafanya wale wafuasi wao kama watoto, wanaweza wakawaviriga viringa wanavyotaka. Bana Mungu anakaa juu ya arshi. Anakaa juu ya arshi. Ukiwe tunataka tujue anavyokaa, hiyo haitakiwi. Hiyo inatakiwa anakaa tu, anakaa tu juu ya arshi.
Jua tu kama anakaa.
Mambo gani ya namna hii?
Yaani jua tu kama anakaa, lakini anavyokaa haijulikani.
Ndivyo walivyo. Kwa hiyo ni hatari sana.
Ni hatari sana Sheikh.
Lakini unajua Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sababu ya yote hayo unajua ni nini iliyopelekea mpaka kuwa katika hali za namna hiyo?
Yalla.
Sababu ni hii, ndio namaliza hapa. Ukimsoma mwanachuoni Badruddin ambao ni faqihu Shafi'i wa qadhi alqudati fi Shami wa Masra, mwamba huyu yeye katika kitabu chake Idahu Dalil fi qat'i hujaji ahli ta'til anasema hivi: lamma intashara alislamu fil ardi, pindi ambapo ulipotawanyika ulipoenea Uislamu ardhini, wadakhala fihi man la ya'rif tasarifa lisani alarabi, na wakaingia katika Uislamu kujifanya wanajua wale ambao hawajui tasarifa alarabi, yani tasrifu, yani minyumbuliko ya maneno ya Kiarabu, minal aajim, kutoka katika lugha za Kiajemi, wal anmati, waltabasa alaihim lisanu alarabiyu, lakini kadhalika na ikawa vuruga na kuwachanganya wao lugha fasaha ya Kiarabu, tena wakachanganya bilurfi, na desturi zao, liadami ilmihim bitasarifi, kwa kukosekana kuijua hiyo ilmu au kujua kusarifika kwa maneno ya Kiarabu, min haqiqatin, kukosa kujua maneno ya hakika ni yepi, wa majazin, na kukosa kujua maneno ambayo ndani yake yana majazi ni yepi, wa kinayatin, na kukosa kujua maneno ambayo ndani yake yana kinaya, yana fumbo ni yepi, wastiaratin, na kukosa kujua maneno ambayo ni istiara yaliyoazimwa ni yepi, wa hadhfin, na kukosa kujua kwamba hapa mahala kuna maneno yaliyoondoshwa, wa idmari, na kukosa kujua dhamira ya msemaji katika mfumo wa maneno ni ipi, kwa kukosa kuyajua hayo, wa ghairu dhalik, na mfano wa hayo yasiokuwa hayo, waqaa man waqaa fi tajsimi, wametokea waliotokea katika kumpa maumbo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mbuliko ya maneno. Yapi? Iliyoazimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pale ambapo hawakujua maneno ya hakika ni yepi, ndio anasema yadu, mkono mkono, wanasema stawa ala arshi, amekaa juu ya arshi. Kwa kutojua maana ya hakika ni ipi, wanaleta mauzauza sasa. Hawajui majazi, hawajui kinaya, hawajui istiara, hawajui hadfi, hawajui idmar na mengineyo ambayo yanapatikana katika lugha ambayo yatafanya mtu kufahamu mambo kwa ufasaha wa hali ya namna yake. Walipoingia watu katika Uislamu ambao haya hawayajui, pametokea watu mujasimina sasa katika hali za namna hiyo.
Mujasima.
Wallahi ni hatari kabisa.
Sikiliza maneno haya, anasema Ibnu Jamaa, wa taifatun min at-ta'tili, na likapatikana kundi miongoni mwa watu wa ta'til, watafarraqat al-ara'u fil kalam, na kukawa na mtafaruku wa maoni katika maneno, ala dhati, katika neno dhati ya Allah. Kwa nini? Sababu ya mtafaruku ni nini? Hawajui hakika ni ipi, hawajui majazi ni ipi, hawajui kinaya ni ipi, hawajui istiara ni ipi, hawajui hadhfu ni ipi, wala hawajui idhimari ni nini na mfano wa hayo.
Ni ipi? Ni ipi? Ni ipi?
Hapo sasa kukawa kuna mtafaruku mkubwa katika neno dhati ya Allah wa sifati, na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama akhbara, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kweli ni hatari sana, na hapa ikagawanywa katika makundi mawili.
Mawili.
Kuna kundi la watu ambao bila shaka wao ni muawilin, na kuna kundi la watu ambao bila shaka wao ni mufawidhin katika hali za namna hiyo. Sasa haya makundi yote ambapo ni muawil pamoja na mufawidhu, hawa wapo katika haki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi nimalize tu kwa kusema hivi, ndugu yangu huyu hatoweza, sio yeye wala yoyote katika mawahabi anaweza kuitetea hii aqida ya kusema Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi.
Aqida.
Al-Imamu al-Baihaqi kaweka wazi kabisa, lakini kadhalika Al-Imamu an-Nawawi kaweka wazi kabisa. Kwa hiyo ukisikia amemkaribia Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni nini? Ni hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ndipo anapopatikana?
Hapana.
Sio maana yake hiyo. Kwa inshallah biidhnillah, darsa lijalo nitaanzia hapa kwa bwana mkubwa Ibnu Jamaa, alafu tutakwenda kutazama tafsiri za wana wa vyoni katika ile neno istiwa.
Ala.
Kweli Mwenyezi Mungu yupo huko? Tutapata kujua hakuna maneno ya namna hiyo, huo ni uongo, lakini tutapata kujua hii aqida ni tofauti na aqida ya Kiislamu. Aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa, wao wanafanya tafwid, kwa maana wanayaacha maneno ambayo yenye mkanganyiko vile yalivyo, au wanayafanyia tawili ili kuepusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa sifa zinazofanana na viumbe wake.
Nyingine. Au vile alivyo. Viumbe wake.
Ndivyo jinsi wanavyofanya Ahlu Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo ukimwona mtu yeye sio mufawidhu wala sio muawilu, yeye ni mudhahiru, anafasiri maneno kiudhahiria, fahamu kabisa huyo kwanza si katika Ahli Sunnah wal Jamaa, la kwanza. Lakini jambo la pili, huyo ni mujassimu na mushabbihu. Allah tunusuru sisi na anusuru ndugu zetu hawa kutoka katika akida hiyo mbaya kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Kwa hiyo mkasa wa kisa kile cha Mi'raj, umekufa kifo cha kawaida.
Cha kawaida kabisa.
Hakuna anayepinga aya wala anayepinga hadithi.
Hadithi.
Tunapinga tafsiri zenu zisizokuwa na maarifa, tunapinga tafsiri zenu za tajisimi na tashbihi wa ta'til biidhnillahi alkarim. Nondo zinakuja.
Nondo zinaendelea muda baada ya muda, na mambo nadhani kila mmoja amekaa mahala pake. Nami leo itakuwa mwishoni hapa, sina mengi sana isipokuwa nataka nikasome nikapitie komenti mbili tatu ambazo bila shaka zitakwenda kutufungia kipindi chetu cha leo, ikiwa ni katika mwendelezo tu wa kuzitafuna na kuzichakata zile alama zilizokuja nazo ndugu yetu huyu wa Kiwahabi. Kwa haraka haraka kabisa nitakwenda nikazisome komenti mbili tatu ili tuweze kufunga kipindi chetu katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Namuona Pili Saidi, yeye anasema hey, kipindi nakipenda sana Sheikh Yusuf Diwani, Allah kuhifadhi, kazi nzuri sana unafanya hapa, mawahabi wataelewa tu insha Allah.
Mashallah,
Nasi pia tunasema kuelewa wataelewa tu, na hata kama sipoelewa yeye basi jamii itaelewa kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa.
itaelewa sah.
Pia namuona ndugu yangu Omari anasema Omari Baabadi, yeye anasema Sheikh Yusuf Diwani, Allah kulipe pepo insha Allah, kazi unayofanya ni kubwa sana.
Allahumma amin, sote pia
Allah ametakasika na madhaifu. Kwa hiyo wanaosema hao wao wanajua wanao Allah wao.
sahihi kabisa. Sahihi kabisa, ni kweli, kwa sababu ukishasema Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, maana yake arshi ni bora kuliko Mungu, maana yake arshi ina uwezo kuliko Mungu. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu stawa ala al-arsh, amestawi katika arshi yake, maana yake Mwenyezi Mungu ndio mmiliki wa arshi hiyo, na ufalme na utawala wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitawalia arshi yake, sio yupo pale kwenye arshi.
Hiyo hapana.
Namuona pia ndugu yangu Dorhani anasema marehemu kafa kifo cha kawaida sana, hongera shekhe, ila Imam Nawawi ni shida sana.
Allahu akbar. Sasa leo watamuona Baihaqi alipomaliza kazi. Wamemuona Baihaqi leo. Allahu akbar.
Namuona pia ndugu yangu Hilali Khalfani anasema Shekhe Yusufu aliyekuwa haelewi basi ataeleweshwa na moto siku ya Kiyama, maana upo safi sana ufafanuzi wako insha Allah, mashallah mashallah mashallah. Lakini pia namuona ndugu yangu hapa shule fomu anasema mashallah, kwa kweli Shekhe Yusufu Diwani umemwaga ilmu sahihi, Allah azidi kukuzidishia ilmu na akubariki katika kila jambo lako.
Shukran sana. Amin. Amin insha Allah, sote pia.
Lakini pia bila kumsahau namuona ndugu yangu anaitwa Kikwale Rashidi anasema Allah akuzidishie Sheikh Yusuf Diwani. Kwa kweli ni nyingi kweli kweli.
Amin insha Allah.
Kwa kweli yani tukisema hizi comment zinafika takriban 200, tukisema tuzisome zote hapa tutakuwa hatumalizi. Kiukweli kabisa hii kipindi kinaeleweka sana.
Na mimi niseme tu kwa kumaliza, niwaambie ndugu zangu wote ambao watu wa tasawufu ni kwamba Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Mimi nimefurahi sana na ndugu zangu.
Allahumma amin.
Sasa hivi hawa wahuni wakija wakileta komenti zao za ovyo ovyo na wenyewe wanapigwa pale pale. Hili ndio jambo zuri sasa.
Yani watu hawapepesei maneno,
Wanawatandika hapo hapo kwa sababu wasilete mambo ya kihuni. Alafu hao walioibuka ibuka kuradi, hatuwezi kumradi kila mtu, kwa sababu hata ukiyasikiliza maelezo yao ndo haya haya, wala hayatoki nje ya haya, ni yale yale tu.
kila mtu Yani jamani, kama ilivyo mlivyosikia, kwa kweli kumjibu kila mtu, kwa sababu kuna wengine wamezuka ili kupata viewers na subscribe.
Viewers.
Kwa hivyo sisi hatuna kazi ya kumpeleka mtu mjini. Sisi tunachofanya kazi ni kutaka tu kila mmoja aweze kufahamu iliyokuwa ya haki na iliyokuwa njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye unatafuta viewers na subscriber, endelea kutafuta kwa njia nyingine. Kwa njia hii mjini hatukupeleki, utabaki huko ulipo porini kwako, utaishia huko. Lakini pia tunaendelea kusema tu wazi kwamba tunajibu wale wenye akili timamu, lakini wale tunaona kidogo akili zao zimeingia mafuta taa, tutaachana nao kabisa, tuna mpango nao wala habari nao. Kubwa zaidi, yule ambaye anataka kujibiwa na sisi arudi kwanza Pongwe akajibu aliulizwa, kisha arudi katika watu wenye akili sawa sawa na akili timamu kuweza kuzungumza nao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.